Mtazamaji wa Pazia TV, ni mimi tena Gladness Rogers. Leo niko na mtu wa maana kabisa, Minister wa Mungu, anaitwa Minister Jimmy. Minister, karibu sana.
Asante sana.
Bila kukuchelewesha, karibu sana Pazia TV tena.
Asante sana, nashukuru.
So Minister Jimmy, je, unafikiri kuwa wanamuziki, waimbaji na wanamuziki wa nyimbo za Injili ni mapafoma ama ni wahudumu?
Aha. Ninaweza nikasema kuna mchanganyiko fulani. Kuna ambao wanamwabudu Mungu katika roho na kweli kabisa na wamemaanisha kufanya wanachokifanya kwa ajili ya Bwana, lakini siwezi ku deny the fact kwamba wapo watu ambao wengine wanafanya kwa sababu wanaweza kuimba, wanaimba kwa sababu wana uwezo wa kuimba, wanapiga kwa sababu wana uwezo wa kupiga. Kwa hiyo tuko tofauti. Kwa hiyo makundi yote mawili yapo. Yes.
Hamna kundi ambalo ni outstanding, it's only performance au labda ni wahudumu tu?
Yeah, kuna makundi ambayo wao ni wameamua kusimama kumaanisha kuwa outstanding ministers, na wakisimama unaona kabisa kuna udhihirisho, kwa sababu kuna vitu ambavyo vinaonyesha tofauti kati ya entertainer ama performer. Lakini tukisema performer wote ni performers, kwa sababu tukisimama mbele ya watu, kwa sababu performing is an act, ni kitendo. Kwa hiyo tukiimba it's performing, lakini kuna tofauti kati ya minister of the gospel na mtu ambaye anasimama mbele za watu na wa entertain watu badala ya kusababisha watu wahudumiwe na nguvu ya Mungu itembee. Na tofauti yake ipo tu. Kuna wale ambao kweli Mungu amewaita na ndani yao Mungu ameweka huduma, wakisimama hata mbele za watu, ule udhihirisho wa nguvu za Mungu utauona tu, yani wala hauwezi kujificha. Yeah, inakuwa dhahiri kabisa, tofauti ipo kabisa. Na kuna mwingine akisimama watu wanafurahia kwamba ana sauti, anaweza kuimba mpaka kule juu, au anaweza akafanya vitu vingi, lakini hakuna impact kwenye ulimwengu wa roho.
Kwa Minister Jimmy, wewe ni nani kati ya hawa wawili?
Aha. Mimi sipendaki kujizungumzia sana, lakini mimi leo tumejifunza kwa habari ya kutengeneza wasifu wa kwako binafsi. Mimi ni mtumishi wa Mungu na nimemaanisha kumtumikia Mungu kutoka moyoni, na sio kitu nimejichagua, ni Mungu amenichagua, na aliponiita nikasema ndio Bwana, mimi ni nani niseme hapana? Kwa hiyo nimeamua kumtumikia Mungu kwa kumaanisha kabisa kabisa, sawa sawa na Yohana sura ya 4 mstari wa 23.
Sawa sawa, asante sana Minister. Na Minister Jimmy, kuna waimbaji na kuna watayarishaji wa nyimbo hizi, si ndio? Kwa wale watu wanao perform, watayarishaji. Na kumekuwa kuna malalamiko sana juu ya ucheleweshaji wa kazi za hizi wanaoandaa watayarishaji. Je, unafikiri tatizo ni waimbaji wenyewe ama tatizo liko wapi?
Watayarishaji unamaanisha wale producers, wale wanaofanya kazi. Ah, okay. Kwamba hebu rudia tena umesema?
Nimesema kuwa kumekuwa kuna malalamiko sana kuwa watayarishaji wa nyimbo za Injili wanazichelewesha kazi hizi. Unakuta kwa mfano labda kwaya imeperform hivyo, wamerekodi kazi yao, lakini inachelewa sana kutoka. Kwa hiyo unahisi tatizo ni nini? Je, ni kwamba tatizo ni watayarishaji ama ni waimbaji wenyewe?
Okay, hilo liko pande zote mbili. Sababu inaweza kawa kwa upande wowote. Producers ama watayarishaji pia wanaweza wakawa na changamoto, kwa sababu haina maana kwamba mtu amekuja studio kwako ama ameamua kufanya kazi na wewe, wewe ndio producer wake, na mkamalizana kwa maana ya malipo na vitu kama hivyo, alafu mwisho wa siku wewe ukamcheleweshea kazi. Yani hiyo haiko sawa. Yani to be honest, hiyo haiko sawa. Yeah, lakini pia kwa upande wa hawa wanaotayarishiwa kazi sasa, kuna namna pia na wenyewe wanaweza wakawa na wakakosea kwa maana hii kwamba kwa sababu ili mtayarishaji aweze kutayarisha kazi yako lazima anahitaji kuwezeshwa. Ehe, anahitaji kuwezesha. Sasa unakuta mtu anakuja labda mfano studio, anataka kazi nzuri, anataka kazi ya ubora yenye viwango, na anakuja anakuambia kabisa, bwana, mimi nataka ufanyie kazi yangu kama ya fulani.
Itoke vizuri. Lakini huyo fulani yeye alijicommit na akafanya vizuri kwa upande wake. Hasa unakuta mtu anakuja hivyo lakini hajajipanga, hajajiandaa, labda unakuta ki rasilimali fedha hajajiweka sawa. Kwa sasa anakuja tu kwa imani, sio vibaya kuwa na imani, kutokuwa na imani sio vibaya, lakini hivi vitu vinahitaji ni uhalisia kabisa kimwili kwamba hawa watayarishaji kuna maisha, kuna vifaa wanavyovitumia, umeme wanatumia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo uwezo tu kuja ukasema bwana, mimi nataka kazi nzuri, unifanyie kazi nzuri, alafu mwisho wa siku nitakupatia. Kwa hiyo unakuta wengine watayarishaji wanakuta wana mioyo mizuri ya kumwamini mtu, anamkubali, anafanya kazi yake, alafu mwisho wa siku huyo mtu sasa kwenye kutakiwa kulipa sasa ili hiyo kazi yake itolewe, hapo ndo panakuwa na mgogoro. Kwa sasa unakuta hiyo tu yenyewe inasababisha mtu ana hold, anaizuia kazi yako na hawezi kukupa, kwambia mimi nilikuamini, nikakupokea, nikafanya kazi yako studio, sasa nimemaliza kazi yangu, wewe ni wajibu wako sasa kunilipa. Kwa hiyo kwa pande zote mbili inaweza kafanyika. Yes, kwa pande zote mbili.
Kwa pande zote mbili. Sawa sawa.
Yes.
Kwanza Bwana Jimmy, pokea salamu za dhati sana kutoka kwa mashabiki wa Shangwe Voices.
Wow, asante sana.
Yeah, na mashabiki hao wameunganisha na swali juu ya hizi salamu zao. Wanauliza kuwa mbona hatuwasikii tena Shangwe Voices ama kundi limevunjika?
Kundi bado lipo. Kundi bado lipo, halijavunjika. Najua Mungu ametutengenezea fan base kubwa. Ni wakati tu ule wa ukimya na kuendelea kujipanga namna gani tunafanya vizuri. Of course tumekuwa kimya kwa muda mrefu, lakini haimaanishi kwamba ile kundi halipo. Kundi bado lipo. Sasa hivi tumewapa watu fursa ya kufanya kazi zao. Kwa kama unafuatilia utaona watu wengi ambao wako kwenye kundi la Shangwe wamekuwa wakisimama kama solo artist wakifanya kazi zao, na hicho ni kati ya kitu ambacho yamekuwa maono yetu pia kwamba hatuzuii mtu akiwa na kitu cha kwake anaweza akafanya, na sisi kama team tukamsupport. Kwa hiyo kundi kama kundi lipo, tunaendelea kujipanga vizuri na kuweka mambo yetu sawa, tunajitayarisha kwa vitu vingi vizuri vinavyokuja mbele yetu. Kwa hiyo kundi kama kundi halijafa, lipo kabisa. Ndio.
Na mnawaahidi nini mashabiki?
Aha. Kwamba kama vile ambavyo wameendelea kuipenda huduma ya Shangwe Voices, waendelee kuipenda hivyo hivyo, na kama jinsi ambavyo wametamani kuona kwamba huduma inaendelea, waendelee kuwa na moyo huo na watumaini kwamba tunajipanga, na wajue hili kwamba kundi bado lipo na viongozi bado tuko na maono bado yako pale pale, hamna kitu kilichoharibika. Kwa hiyo waendelee tu kutengeneza hiyo hamasa ndani ya mioyo yao na matarajio ya vitu vizuri na vya baraka zaidi vinavyokuja mbele yetu. Ndio.
Bwana Jimmy anaahidi kuwa mashabiki muendelee kuwa na hamasa. Hivi karibuni watakuja na jambo lao zuri sana. Bwana Jimmy, wewe umeoa?
Kabisa, nimeoa, nina mke mmoja wa kike na nina watoto watatu.
Sawa sawa Bwana Jimmy. Kwa hiyo unawashaurije vijana watumishi ambao wapo kwenye ndoa na au wengine wanatarajia kuingia kwenye ndoa?
Aha. Kwanza ukiweza kujua kwanza kuoa ni jambo jema. Biblia inasema apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali mbele za Bwana. Kuna kibali, kuna aina fulani ya kibali ambacho unakipata kupitia mke, lakini inategemeana pia na huyo mke kama anajua kukaa kwenye nafasi vizuri. Kibibilia mke ni nafasi. Ni nafasi ya usaidizi. Mungu alipomuumba Eva, kusudi lake ni ili Eva amsaidie Adamu. Kwa hiyo kuna aina fulani ya usaidizi hauwezi kupata kama ukiwa haujaoa. Na especially sisi gospel ministers ni muhimu sana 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 kuwa na mke, yani kuoa, kwa sababu kuna vitu sio kwamba Mungu hawezi kukutumia ukiwa hujaoa, hapana, anaweza akakutumia tu vizuri na akapitisha kile ambacho amekikusudia kupitia wewe, lakini kuna aina fulani hivi ya kibali na usaidizi ambao Mungu ameukusudia, kwa sababu Mungu anafanya kila kitu kwa makusudi, ambao huo aina ya usaidizi na aina hiyo ya kibali inapatikana kupitia mke. Kwa hiyo kuoa ni jambo jema, lakini pia jambo lingine sio tu kwa sababu kuoa ni jambo jema basi unaweza kuoa mtu yoyote. Hapana, lazima uoe mke wa kusudi. Hicho ni kitu cha msingi sana ambacho tunatakiwa tukifahamu kwamba huwezi tu kwa sababu wanawake ni wengi lakini wake si wengi.
Usioe tu kwa sababu umeona labda umri umeenda, ama kwa sababu sasa umesikia maneno tunasema kwamba mtu apataye mke apata kitu chema, kwa hiyo ukakimbilia tu kuoa mke yoyote, kwa sababu usipooa mke wa kusudi, yani kwa maana yule mke ambaye Mungu amekukusudia hata kabla ya kuwekwa misingi ya dunia, utapotea baada ya kuimarika na hutafanya vizuri badala ya kufanya vizuri kama Mungu ambavyo amekusudia. Kwa hiyo swala la kuoa ni zuri, lakini pia unamuoa nani ni swali la msingi zaidi na kitu cha muhimu zaidi. Na of course kwa sababu ndoa ni kitu cha kiroho, ni kitu cha kiroho 100%. Of course pia ni kimwili kwa sababu tunaenda mbele za watu, tunaunganishwa na nini hivyo, kuna formalities za kawaida, lakini ni kitu cha kiroho 100%. Na kwa sababu ni kitu cha kiroho, lazima Mungu ahusike naye 100%, kwa sababu Mungu ni roho. Mungu anajua kilicho bora kwa ajili yetu, anajua kilicho bora kwa ajili yako. Kwa hiyo ukimhusisha Mungu wakati unataka kuoa, always Mungu hata kudisappoint, atakuongoza kwa mtu sahihi ambaye amemkusudia yeye na ambaye atakusaidia kufanya vizuri zaidi katika huduma ambayo Mungu amekupa. Yes.
Okay, asante sana Bwana Jimmy.
Asante sana. Asante sana.
So Bwana Jimmy, tumekuwa tukikuona umeanza na kama solo artist.
Ndio.
Je, una mipango gani mikubwa apart from that?
Aha, asante. Hilo ni swali zuri. Kama ambavyo nilisema, sisi kwenye kundi la Shangwe hatujazuia watu kufanya vitu vya kwao, yani kama mtu ana huduma yake binafsi hatuzuii mtu kufanya. Na mimi kama mimi ni mmoja wa viongozi wa Shangwe Voices, lakini Mungu amenipa maono kama jinsi ambavyo nilisema mwanzoni kwamba ni mtumishi wa Mungu na Mungu ameweka maono ndani yangu, na kuna vitu vingi vizuri ambavyo vinakuja na niseme tu hili kwamba mwezi wa 9 tarehe 30 kwa neema ya Mungu tutafanya live recording kubwa hapa Arusha, na matayarisho ya hiyo ibada kubwa yamekwisha kuanza na mambo yanakwenda kwa neema ya Mungu. Kwa hiyo watu wataanza kuona hayo matangazo. Of course hatujaanza kupush sana, lakini wataanza kuona soon hayo matangazo na taarifa kwa habari ya hiyo ibada ya tarehe 30 mwezi wa 9. Kwa hiyo kama mtumishi wa Mungu na unaifuatilia huduma yangu, naomba kama unaweza kuniombea niombee, lakini kama unaweza kusupport kwa namna yoyote ambayo Mungu atakupa neema na uwezo wa kusupport huduma ambayo Mungu amenipa na hayo matayarisho ya hiyo ibada kubwa ya tarehe 30 mwezi wa 9, uwanja ni wako, unakaribishwa kabisa na Mungu atakubariki kwa kufanya hivyo.
Wow.
Amen.
Kwa hiyo mtumishi Jimmy, hao watu wakitaka kusupport wanakupata vipi?
Aha, wakitaka kunisupport mimi ninapatikana, labda nitaje namba zangu za simu ama sijui nisemaje, tutataja mwishoni, lakini napatikana kwenye mitandao ya kijamii na yes, kama mtu akitaka kunipata physically hapa Arusha, niko mimi sasa hivi nimebezi Arusha, kwa hiyo mtu akitaka kunipata ninaweza nikampa mawasiliano yangu, alafu tukawasiliana, alafu tukafanya kazi ya Mungu pamoja.
Mtumishi Jimmy, unapenda sana swala la elimu. Na je, mbona umekuwa ukiwasisitiza sana waimbaji wenzako kuendelea na elimu ya juu? Kwa nini? Msukumo wako hasa ni nini kwenye hili?
Aha. Huwa napenda kuongea hichi kwamba kuwa na kipawa ni kitu kimoja, kwamba Mungu akikupa gift kama ama karama ni kitu kimoja, lakini namna gani unaendeleza hicho kipawa chako na kukifanya kiwe cha manufaa kwako ni jambo lingine. Tuna waimbaji wengi ambao wana talents, wana karama, lakini changamoto ambayo naiona ni namna gani sasa unafanya hicho kipawa chako kikuzalishie. Biblia inasema kwenye Mithali sura ya 17 mstari wa 8, kipawa ni kitu cha thamani kwake aliye nacho, na kila kigeukapo hufanikiwa. Kwa hiyo swala sio tu kuwa na kipawa na kwamba hicho kipawa ni kitu cha thamani kwako, lakini unaweza kuwa na kitu cha thamani lakini kisikunufaishe, ama hiyo thamani yake usiione. Lakini Biblia inasema na kila kigeukapo hufanikiwa. Kwa hiyo swala la kugeuka, yani kwamba hicho kipawa kinageuka, yani hapo ndipo panapokuletea faida. Na sasa mimi niligundua hicho kitu. Mimi Mungu amenipa karama, nina hiyo gift ya muziki, ninaweza nikapiga kinanda vizuri kwa neema ya Mungu, naweza nikaimba. Lakini ilifika tu wakati nikaona kwamba kuwa tu na kipawa, kuwa na uwezo wa kupiga na kuimba hivyo haitoshi peke yake. Ni muhimu niende shuleni ili sasa nitengeneze kile kipawa na kukizalisha kile kipawa. Yaani ni kama ule mfano ambao Yesu aliwapa watu zile talanta. Matarajio yake ilikuwa ni watu wazalishe. Yaani sio, ndio maana akamkemea sana yule ambaye akamwambia wewe mtumwa mlegevu.
Kwamba kwa nini nilikupa talanta alafu ukaficha? Si bora ungepeleka hata kwa watoza riba ukawapeleka ukazalisha, hata at least ungeniletea hata moja. Kwa hiyo nilivyogundua hicho kitu nikasema no, ni lazima niende shule ili kunourish, ili kutengeneza zaidi kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yangu kifae. Na nikizungumza tu kwa mfano wangu mimi binafsi, mimi nina bachelor ya music, ni mwanamuziki lakini I'm a bachelor holder, nina bachelor ya music na nilisoma kuna chuo kinaitwa Makumira hapa Arusha, na nilipata hiyo degree kwa kusoma miaka 3. Na mimi kwa ushuhuda tu, nilipofanya huo uamuzi wa kwenda shuleni, nikiwa mwaka wa pili wa masomo yangu ya Bachelor of Music hapo Makumira University, nikapata kazi. Nikiwa mwaka wa pili tu, nikaitwa kwenye moja ya international schools kubwa tu hapa Arusha. Kwa hiyo nikapata kitu fulani hivi cha kujifunza, na labda nirudi nyuma kidogo, kabla ya kuamua kwenda Makumira University, mimi nilisoma advanced diploma ya kitu kinaitwa Banking and Finance. Kuna chuo kinaitwa IAA hapa hapa Arusha. Nilisomaga ile miaka 3 pia, lakini kile kitu hakikuwa ndani yangu sana. Yaani sikuona kwamba hicho ni kitu ambacho mimi ndio nimeitiwa. Yaani sikuona kama kuna kusudi la Mungu katika mimi kufanya hicho kitu. Kwa hiyo anyway nikafanya, nikamaliza miaka 3 na nikawa na cheti changu, lakini sikuwahi hata siku moja kuhangaika kutengeneza CV nipeleke si wapi wapi nikaombe kazi, kwa sababu sikuona hivyo ndani yangu. Nilikuwa najua kabisa ndani yangu kuna kusudi lingine la Mungu ambalo amenikusudia. Sasa nilivyomaliza, of course pia ilikuwa ni pressure ya wazazi, wanataka uende ufanye nini. Unajua wazazi wetu kuna namna fulani hawaamini sana kama mtu anaweza akafanikiwa kwa kupitia mziki, labda akaenda chuo cha mziki akasoma akafanikiwa. They don't really believe in that. Kwa hiyo sasa mimi nikasema tu acha niende, kwa sababu sasa baba anataka nifanye hivyo, wazazi wanataka. Kwa hiyo nikaenda nikamaliza, nikamwambia wazazi wangu nimemaliza, cheti chenu ni hichi hapa. Lakini sasa nikasema moyoni, nikasema now this is my time for me to go for my dream, kwa ile kuiendea ile ndoto yangu. Kwa hiyo ndipo nikaamua kwenda Makumira University, na kama ambavyo nimesema awali, nikiwa mwaka wa pili hapo chuoni nikapata kazi tena kwenye international schools. Of course ilikuwa pia ni moja ya maombi yangu kwa maana natamani siku moja nifanye kazi kwenye hizo taasisi za kimataifa, na Mungu akanisaidia nikapata kazi na nikaendelea na kwa hiyo ikawa inanisaidia kulipa ada na kutunza familia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikaanza kuona manufaa ya mimi kwenda shule. Kwa hiyo naamini kwamba pengine nisingefanya uamuzi wa kwenda shuleni, pengine hiyo fursa isingetokea. Kwa sababu ukipata fursa kama hizo za kwenda kufundisha kwenye shule kama hizo, lazima kigezo cha kwanza lazima uwe umeenda shule, lazima uwe certified. Lazima you must have a certificate. Kwa hiyo Mungu akanisaidia kwa sababu nilikuwa sijamaliza, lakini walijua tayari niko pale, kwa hiyo ninapata masomo, kwa hiyo ninaweza nikawafundisha watoto wao kitu ambacho kiko sawa kulingana na namna wanavyotaka wao. Kwa hiyo kuna faida sana, kuna faida kubwa sana ya kuwa na kipawa ni kitu kizuri, lakini kwenda shuleni na kuongezea elimu ni kitu kizuri zaidi, kwa sababu itakuongezea CV yako zaidi. Yeah.
Kwa unamshauri kila aliyopo kwenye field, wajua kuna watu ambao wanafanya field ila elimu ni ya kati tu. Kwa hiyo unawaambia kuwa waongeze zaidi hata kama wapo kwenye top ranking.
Hilo ni swali zuri. Unajua mtu sasa akishakuwa kwenye top ranking kama ambavyo umesema, ni ngumu sana kumwambia sasa bwana kuna umuhimu wa kwenda shule, kwa sababu tayari ana jina, you see kwamba anafahamika, anaweza akafanya kile, anaweza ni ngumu sana kumshawishi kwa sababu naongea kitu practical kwa sababu nimeshakutana na hao watu ambao wako top gospel artist, na nikajaribu kushauriana nao kidogo kwa habari ya wao kwenda shule, na alikuwa jambo jepesi na hawakufanya. Of course mimi sehemu yangu ilikuwa tu ni kutoa ushauri, lakini hawakufanya kama vile ambavyo niliwashauri. Kwa hiyo kuna namna tu fulani ukishakuwa level ya juu, kuna namna inakuwa ngumu kidogo, lakini all in all maisha yetu siku zote ni ya kujifunza. Hakuna level ambayo unaweza ukafika ukasema mimi sasa nimefika, mimi niko top rank, watu wananijua, I am a celebrity, watu wananifahamu, na kwa hiyo sihitaji kujifunza. Maisha ya kujifunza ni tunajifunza mpaka tunaenda mbinguni. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni bado ni huko pale pale tu, kuna faida ya kwenda shuleni, kuna faida na kuongezea CV. Unaweza usijue kama hujaenda, lakini sasa kwa sisi ambao tumepata neema ya kwenda shule tunaona hiyo tofauti ya mtu ambaye ana kipawa tu peke yake na mtu ambaye ana kipawa lakini akaamua kwenda shuleni kukitengeneza hicho kipawa chake vizuri zaidi. Kwa hiyo faida iko, faida ipo kabisa, haijalishi level Ya kwako ya kufahamika na celebrity, lakini faida ya kwenda shuleni bado iko pale pale. Mimi msimamo wangu ni huo huo.
Sasa mtazamaji, Mtumishi Jimmy anasema elimu, elimu, elimu. Elimu ni muhimu. Shikilia elimu kama bado unasoma, kama usomi ongeza elimu.
Hata Biblia inasema usimwache elimu aende zake, mshike sana elimu wala usimwache aende zake. Hiyo ni kibiblia kabisa. Amen.
So Mtumishi Jimmy, wewe ni mwimbaji na hivi ni kweli kuwa uwaga waimbaji wengi hawa au baadhi hawapendi kutoa sadaka wakati ibada inaendelea? Na kama hawapendi ni kwa nini?
Ili swali Bwana Pazia wanapenda kuniuliza mara nyingi sana. Ndio maana nimecheka wakati unaniuliza hilo swali. Of course, inategemeana na namna ambavyo mtu ameandaliwa. Of course kuna namna hiyo ipo, unachokisema hicho kitu kipo practical kwamba wanamuziki wengi inapokuja swala la kutoa sadaka ama utoaji tu wowote tu, tunakuwaga wagumu sana kwenye kutoa. Tunatamani tu sisi tupewe, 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 yani sisi ni watu wa kupokea tu, lakini Biblia inasema ili kutoa kuliko kupokea. Kwa hiyo kuna namna nyingi tunakosa, kuna baraka tunazikosa kwa sababu sasa sisi ni watu wa kupenda kupokea tu, kupokea tu, yani tunakuwa wachoyo hata kwa Mungu. Yani tunashindwa hata kumpa Mungu sadaka, na sio kitu kizuri, kwa sababu tukifanya hivyo, kutoa ni mlango wa kupokea. Kwa hiyo usipokuwa na hiyo namna ya kupenda kumtolea Mungu, tena kutoa kwa kupenda, kwa moyo wa kupenda, kuna aina nyingi ya baraka, kuna baraka nyingi ambazo pengine ungezipata unazikosa kwa sababu ya hiyo namna ya uchoyo. Yeah. Kwa hiyo niseme tu ni roho ambayo wanamuziki ama watumishi wa Injili kwa njia ya uimbaji tunatoka tumuombe Mungu atusaidie sana tutoke kwenye hilo kongwa. Yaani tutoke kabisa hapo, kwa sababu ni kitu ambacho adui amekitumia kwa muda mrefu sana kutugandamiza, kuhakikisha kwamba hatutoi sadaka na hatusupport kazi za Mungu, na labda niende mbali zaidi, unakuta tunahitaji fedha, tunahitaji pesa niseme. Lakini Biblia imetuonya kwa habari ya kuwa kupenda fedha. Biblia inasema shina mojawapo la mabaya yote ni kupenda fedha. Kwa hiyo tunahitaji fedha, lakini hatutakiwi tupende fedha. Yaani kwa sababu fedha ndani yake ina roho kamili inaitwa mammon spirit. Kwa hiyo kuna namna fulani pia adui anatubana sana sisi waimbaji wa Injili, tunakuwa after money sana, yani kuliko huduma ama kuliko kutanguliza kile ambacho Mungu amekikusudia tukifanye. Yani chochote tu, hata mtu ukimuita njoo nisaidie kitu fulani, utanipa shilingi ngapi? Njoo tufanye kitu fulani kidogo, bro una shilingi ngapi? Yaani maana yake tumekuwa watu ambao tunapenda fedha sana kuliko kusudi ambalo Mungu amelikusudia alipitisha kupitia sisi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kweli sisi watumishi wa nyimbo kupitia nyimbo za Injili tunatakiwa tumuombe Mungu sana hiyo roho isiendelee kutugandamiza, kwa sababu tutachelewa sana kufika tukiendelea kuiruhusu hiyo roho iwe sehemu yetu kabisa kabisa.
Sawa sawa. Asante sana Bwana Jimmy, ilikuwa ni wakati mzuri sana kuungana nawe. Tunasema asante na ulikuwa pamoja na Pazia TV. Tunaomba kama utaweza kutaja page zako, maybe Facebook, Instagram, watu wakupate.
Okay, sawa. Kwa Instagram nina page inaitwa Jimmy Kimutuo, kwa Jimmy_Kimutuo. Alafu Facebook the same hivyo hivyo, Jimmy Kimutuo. Yeah, na YouTube ni Chief Jimmy Kimutuo. Kwa hiyo natumia tu hizo. Yeah, kabisa. Na kwa mawasiliano labda nitaje ile namba ya simu kwa wale ambao wanapenda kusupport kazi ya Mungu ambayo nimesema mwanzoni ya ibada ya tarehe 30 mwezi wa 9. Tunaweza kuwasiliana kwa namba za simu. Namba yangu ni 0657 49 79 46. Karibu sana na Mungu akubariki.
Asante sana.
Amen.
Asante sana. Mtazamaji wa Pazia TV, ulikuwa na mimi Gladness Rogers, bila kusahau mtu muhimu kabisa aliyeleta picha hii nzuri, picha kali, alikuwa si mwingine bali ni Enoch Meshak.